Katika kampeni yetu ya kusaidia walemavu, yupo hapa dada yetu Husna, ana matatizo ya ulemavu, lakini pia yuko katika hali ambayo Allah mwenyewe ndiyo anaitambua. Mimi na wewe siwezi kuelezea, kwa sababu hata hadithi ya Mtume imesema, idha aradta an tadhkura uyuba ghairuka fadhkura uyuba nafsika, unapotaka kutaja aibu za mwenzako basi kwanza anza kutaja zako. Tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo sitasema mengi, ila yeye Husna mwenyewe nitamkaribisha, atakuja ataongea jinsi alivyo na yeye mwenyewe alivyo. Kama Waislamu tuko makini, basi mimi nilikuwa naomba tumsaidie huyu dada. Naomba tufanyaje? Tumsaidie, kwa sababu ulemavu, mimi kweli ni mlemavu, lakini ulemavu unazidiana. Kwa hiyo hawa ni mama zako, hawa ni ndugu zako inshallah. Karibu sana Husna, jieleze vizuri.
Salamu alaikum. Siamani. Kwa jina naitwa Husna Said Monde. Mimi ni binti mwenye miaka 21. Nimesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba. Nilibahatika kufaulu. Lakini katika kufaulu kwangu nilifaulu shule yenye hela. Kipindi hicho kulikopo hamna pesa. Kwa hiyo sikubahatika kusoma kuanzia form 1 mpaka form 4. Mimi ni binti mwenye ulemavu. Nimezaliwa na mguu mmoja ulikuwa umejikunja nyuma. Mama. Nilisoma mpaka darasa la tatu. Nikabahatika nikapata mfadhili nikaenda hadi Ulaya kutibiwa. Nilipofika kule walijaribu kuunyosha ule mguu lakini ulishindikana sababu ulikuwa mfupi na hata hivyo ulikuwa una nguvu. Kwa hiyo wakaamua waukate, wakanipa mguu wa bandia. Pia ikawa haitoshi, nilizaliwa nilikuwa sina sehemu ya haja kubwa. Mpaka nafika darasa la tatu mamangu alikuwa ananivesha pempa, choo kilikuwa kinatoka muda wote. Wakanifanyia upasuaji, nikawa natumia tumboni mpaka sasa, kwa sababu Muhimbili walinitoboa wakaniziba, wakanitoboa wakaniziba, Muhimbili waliniharibu. Kwa hiyo nilivyoenda kule akasema imeshindikana, wakanirudisha tena ubavuni. Kwa hiyo kuna kifaa ambacho natumia kimoja kinauza shilingi 20,000. Nilikuwa naombeni mnisaidie, maana
Usilie, usilie, usilie. Usilie dada. Mimi nataka nikwambie usilie. Usilie. Ongea kiweke wazi, ongea.
hilo kifaa ndo natumia kujisaidia, kwa sababu sina kizuizi kama wenzangu wanavyosema wanataka kwenda chooni. Kwa hiyo nilikuwa naombeni msaada wenu, kama mnaweza mkanisaidia hivyo vifaa. Kinaitwa Colostomy bag, kinauza Kariakoo, na kuna duka moja tu ndo wanapouza hivyo vifaa.